scribes behaved mostly and something that they lacked.
Yesu anaelezea kwenye hivi vitabu ni kwa namna gani Mafarisayo na waandishi wanaishi na vitu vile ambavyo wanakosa.
And this sermon,
Na haya mahubiri,
a sermon on the mountain,
mahubiri ya mlimani,
are used by Jesus to try to tell the Pharisees that they were wrong.
alikuwa akiyatumia Yesu kuwaeleza Mafarisayo kwamba hawakuwa sawa.
But he described it to help us understand the attributes of God
Lakini aliyaelezea kutufanya sisi tuelewe namna Mungu alivyo, sifa za Mungu
and the character of God as well.
na tabia za Mungu pia.
Yeah. When we talk about the attributes of God,
Na tunapoongelea sasa sifa za Mungu,
we describe the qualities and the nature and the essence of God himself.
tunaongelea sasa sifa na tabia za Mungu na asili ya Mungu mwenyewe.
That God is omnipotent, omnipotent.
Kwamba Mungu yuko kila mahali.
God is omniscient.
Mungu anajua yote.
God is omnipresent.
Mungu yuko kila sehemu.
And this attribute helps to understand that God can be everywhere.
Na hii sifa inatufanya sisi tuelewe kwamba Mungu anaweza kuwa mahali popote.
God can do anything.
Mungu anaweza kufanya kila kitu.
And God knows everything.
Na Mungu anajua kila kitu.
We don't need to behave 100% like water, but he can reveal to us bit by bit as we continue to develop that intimacy with him.
Hatutakiwi sisi kufanya yote kwa utimilifu huo, lakini Mungu anaweza kuyadhihirisha hayo kwetu kidogo kidogo kadri tunavyokuwa na ukaribu pamoja naye.
God can open a knowledge to understand the behavior of other people in the church.
Mungu anaweza akatufungua sisi kuelewa tabia za watu wengine kanisani.
God can open our minds to understand even the things to come in the future.
Mungu anaweza pia akafungua hata fahamu zetu kuelewa mambo yanayokuja baadaye,
As long as our intimacy with him is strong.
pale tu uhusiano wetu na yeye unapokuwa imara.
And when we talk about the character of God,
Na tunapoongelea sasa sifa za Mungu,
we need to understand that God is kind.
tunatakiwa kutambua kwamba Mungu ni mwema, Mungu ni mvumilivu, Mungu ni pendo, Mungu ni haki,
God is patient. God is love. God is justice. And we can name as many as we can do.
na tunaweza tukamuita kwa majina mengi tunavyoweza.
And this tells us God has a particular character that needs to be imitated from us.
Na hii inatueleza kwamba Mungu anayo sifa ya kipekee sana ambayo inatakiwa iwe pia ndani yetu.
And he says in the Old Testament,
Na anaongea kwenye kitabu hiki cha Agano la Kale.
and he quoted by Peter in the book of 1 Peter,
Na sasa Petro anamnukuu kwenye kitabu cha Petro wa kwanza,
be holy as he is holy.
muwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu.
And when we talk about God is holy,
Na tunapoongelea kwamba Mungu ni mtakatifu, ni moja ya sifa zake,
is one of his character. There's something that we can practice, we can learn, and we can do it.
na ni kitu ambacho tunaweza tukakifanya, tukajifunza na tukakifanyia mazoezi kila leo.
And one of the best way to show that God is holy and we can learn to be holy like him
Na njia mojawapo ya kujifunza kwamba Mungu ni mtakatifu na tunaweza kuwa watakatifu kama yeye
is how we develop the relationship with our people around us.
ni kwa namna gani sasa tuna mahusiano na wale watu wanaotuzunguka.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The golden rule.
Amri kuu.
When we talk and we want to understand more about the golden rule,
Tunapojifunza na tunapotaka tuelewe zaidi kuhusiana na amri kuu,
and it is a summary of the book of chapter 5 to chapter 7 of the Sermon on the Mountain.
na ni ufupisho tu wa sura ya 5 mpaka ya 7 wa yale mahubiri ya mlimani.
These two chapters, these three chapters in the book of Matthew
Hizi sura mbili, hizi sura tatu kwenye kitabu cha Mathayo
describes the Old Testament.
zinaelezea Agano la Kale.
And the summary is that God is kind
Na ufupisho ni kwamba Mungu ni mwema
and God is faithful.
na Mungu ni mwaminifu.
Yeah. And he wants to tell us the thing that we feel we need them
Na anataka kutuambia kwamba vile vitu ambavyo tunajisikia kwamba tunavihitaji
in a relation between us and our people around us,
kwenye mahusiano kati yetu na watu wanaotuzunguka ni vitu vya asilia.
they are natural. They can never, some of them can never be taught.
Vingine kati ya hivyo haviwezi kufundishwa.
They are natural that we need food.
Ni vitu asilia kwamba tunahitaji chakula.
It is natural that we need respect.
Ni kitu cha asili kwamba tunahitaji heshima.
It is natural we need to be loved.
Ni asili kwamba tunahitaji kupendwa.
Let me give you one good illustration.
Nikupe maelezo mazuri zaidi.
I don't know the name of my interpreter.
My name is Veronica.
No, you just want to say what I said. I don't know the name of my interpreter.
Okay. Sijui jina la mtafsiri wangu.
And for sure, I never knew, I never find out what is her name.
Na kwa kweli sikujua jina lake.
And let me do this.
Ngoja nifanye hivi.
Let me call this lady here.
Ngoja nimuite huyu binti hapo. Njoo.
Let me call you this sister here. Come. Come, please.
Nyie hapa wawili, mje tafadhali.
You are in front. Yes, please.
Wewe na wewe hapo.
Yeah, this one, only one.
Mmoja tu, njoo mama.
I don't know this sister.
Simfahamu huyu dada.
And I want you to tell me.
Na ninataka nyinyi mniambie.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I want to talk to her.
Nataka kuongea na yeye.
And I want to ask her few things.
Na nataka nimuulize vitu vichache.
And I will come closer to her.
Na nitakuja sasa karibu yake.
And you tell me, if I want to speak to this lady, is it good that I speak this close?
Na nataka mniambie sasa kama ninaongea na huyu mtu, ni sahihi mimi kuwa katika ukaribu huu?
Utaniambia, ni sawa kuongea na yeye
Sasa wewe umwambie, ni sawa yeye kuongea na wewe akiwa hivyo?
Ndio.
nikiwa karibu hivi?
Hapana. Kidogo mbali.
She says no.
Amesema hapana.
Now you tell me, is it good if I called her, that I speak to her, I am this distant?
Sasa mniambie, ni sahihi mimi kumuita na nikaongea na yeye nikiwa umbali huu?
You tell me.
Niambie sasa.
Is it good idea that I speak to her? Imagine we don't have microphone, eh?
Na fikiria sasa hatuna maiki na ninataka kuongea na yeye.
And I want to talk to her. Now I'm asking her, what is your name?
Na
Is it good idea that I speak this distant?
ni wazo zuri kwamba nitaongea na yeye kutoka umbali huu.
Ni sahihi mimi kuongea naye umbali huu? Jibu, wewe uniangalie, nimekuita wewe, kwa hiyo utaniangalia. Ni sawa mimi nikikuita afu tukaongea? Jibu lako. Nimekuita, nataka niongee na wewe. Ni sawa nikisimama hivi?
Ukawa mbali.
Nikiwa umbali huu?
Sio sawa.
Sio sawa. Usawa gani unafaa kuongea naye mimi huyu dada? Hapa? Hapana. Si ndio eh? Hapa? Bado. Hapa? Bado. Hapa? Sawa. Hapa ni sawa eh? Jina lako nani?
Naitwa Neema Zakaria.
Hapa nikiongea na Neema itakuwa sawa eh? Okay, nenda kae. Praise the Lord. Wangapi walisema umbali huo tuliosimama nikamuuliza jina lake ni sawa? Who went to the class to learn the distance of talking to somebody? Eh?
Wangapi walipita darasani na kujifunza umbali wa kuzungumza na mtu?
Who went to class and say, if you want to talk to somebody, you have to have this distance?
Nani alifika darasani na akajifunza kwamba ukitaka kuzungumza na mtu unatakiwa uwe kwenye umbali huu?
Anyone went to class and taught about that?
Yeyote aliyepita darasani na kujifunza kuhusiana na hilo?
The answer is no.
Jibu ni hapana.
Right?
Ni kweli?
The answer is no.
Jibu ni hapana.
And what does that mean?
Na hiyo ina maana gani?
It means there are things that are natural.
Kwamba kuna vitu ambavyo ni asilia, tunavipenda, tunavichukia.
We love them. We hate them. Just like the illustration that I have made.
Hii hali tu ambayo nimeifanya hapa
It is a clear understanding that you know what is good and what is not good.
Ni hakika kwamba unajua nini ni sahihi na nini sio sahihi.
And it is natural.
Na ni asili.
We are never taught.
Hatujifunzi.
And when we talk about the golden rules,
Na tunapojifunza kuhusiana na amri kuu,
we mean that we know what is expected of us.
tunajua kwamba nini kinategemewa kwetu.
We love mercy.
Tunapenda rehema.
We want to be loved.
Tunapenda kupendwa.
We want to receive kindness.
Tunahitaji kupokea wema.
We want to be appreciated.
Tunapenda kusifiwa.
We want to be lifted up.
Tunapenda kuinuliwa.
We want to be given.
Tunapenda kupewa.
We want to receive.
Tunapenda kupokea.
Now, the rule tells you this.
Sasa kuna sheria ambayo inakuambia wewe
Anything that you want to get from other people,
kile kitu ambacho unapenda kupokea kutoka kwa wengine, wape kwanza wao.
give them first. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Anything that you want to receive from other people,
Kitu chochote unachopenda kupokea kutoka kwa wengine,
give them to them.
wape pia wao.
And the Bible says it's simple, as we said. So in everything that you do, in everything, do not do to others what you would have them do to you, for this is the sum up of the law and the prophet.
Na Biblia inasema kwa urahisi kabisa kama ambavyo tumesoma kwamba basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
One of the clear application of the golden rule is to do righteousness that surpasses the righteousness of the Pharisees and scribes.
Moja kati ya matumizi sahihi ya hii amri kuu
To do and exceed the righteousness of the Pharisees and scribes.
ni kufanya na kuzidi haki ya Mafarisayo na waandishi.
As much as we want to do, we must exceed what actually is expected by the legals.
Kwa kadri tunavyotaka kufanya, ni lazima tuhakikishe tunazidi kile ambacho kinategemewa na watu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
On the Sermon on the Mountain, Jesus explained that we needed to overcome the levels of do's and don'ts.
Na kwenye haya mahubiri ya mlimani, Yesu anaeleza kwamba tunatakiwa tuzidi vile vitu vya kufanya na vile vya kutokufanya.
In the Old Testament, the laws, the Torah has a lot of do and don'ts.
Kwenye Agano la Kale, Torati na vitu vingi ambavyo tunatakiwa kufanya na ambavyo hatupaswi kuvifanya.
The Torah asks us, don't do 1, 2, 3 and do 1, 2, 3.
Torati inasema fanya hiki na hiki na hiki na usifanye 1, 2, 3.
For example, if we want to become rich, there's 1, 2, 3 you must do.
Kwa mfano, kama unataka kuwa tajiri, kuna 1, 2, 3 ambavyo unatakiwa kufanya.
And the richness is explained in terms of resources that we have gathered.
Na utajiri unaelezewa katika rasilimali ambazo tumejikusanyia.
And the laws demand a lot of obedience to the leaders and to the things that are written in the law.
Na hizi sheria sasa zinahitaji sana utii mwingi kwenye Torati na vile vitu ambavyo vimeandikwa kwenye sheria.
The Bible says in the book of Matthew chapter 5,
Biblia inasema kwenye Mathayo sura ya 5,
when I read verse 20,
ninaposoma mstari wa 20,
for I tell you, unless your righteousness surpasses the Pharisees and the teachers of the law, and you will certainly not enter the kingdom of heaven.
maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
It's not the do's and don'ts. It's not the thing that we ask to do and the thing that we are asked not to do.
Sio vitu vile ambavyo tunatakiwa kufanya na vile ambavyo hatutakiwi kufanya.
It is the mercy and kindness that is required more than these things.
Ni rehema na wema ambavyo vinahitajika zaidi kuliko hivyo vitu vingine.
The Bible says in the same book, chapter 5, on verse 21, do not kill.
Biblia inasema kwenye kitabu hicho hicho mstari wa 21,
But Jesus say, but I ask you,
Yesu anasema, lakini ninawaambia
do not kill.
usiue.
But there's a word there comes after, but.
Lakini kuna neno linakuja baada ya hilo usiue.
In verse 27, do not commit adultery.
Kitabu mstari wa 27 anasema usizini.
But he says, The one who looks the woman in the eyes of lust has committed adultery already.
Lakini Anasema lakini mtu yote atakayemtazama mwanamke kwa jicho la kumtamani amekwisha zini naye tayari.
You see, it exceeds the don'ts and do's.
Unaona, hii inazidi yale ya kufanya na yale ya kutokufanya.
He says, you can divorce.
Anasema unaweza ukaacha ukampa mtu talaka,
But there's a word but.
lakini kuna neno pale lakini.
He says on verse 38, it is written, eye for an eye.
Anasema kwenye mstari wa 8 imeandikwa jino kwa jino,
Eye for an eye.
jicho kwa jicho, sorry.
But he went and there's a word there, but.
Na kuna neno pale lakini.
He says on verse 7, love your neighbors and hate your enemies.
Anasema kwenye mstari wa 37, wapende adui zako, wapende rafiki zako na uwachukie adui.
But, praise the Lord, we must exceed this stuff.
Lakini Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuzidi hivi vitu.
We must exceed the don'ts and do's.
Tunatakiwa tuzidi yale tunayopaswa kufanya na yale ambayo hatupaswi kufanywa.
The things that are written in the law, we should not be limited by that.
Vile vitu ambavyo vimeandikwa kwenye sheria hatupaswi kuzuiliwa na hivyo.
We must do extra.
Tunatakiwa tufanye zaidi.
We must go extra mile.
Tunatakiwa twende mbele zaidi.
That's the golden rule.
Na hiyo ndiyo amri kuu.
We must go up front and actually imagine what do the people love if we have done to them, something that we can do to them.
Okay, tunatakiwa tufike mbali na tufikirie kwamba watu wangependa nini ambacho tunaweza kukifanya kwao.
And then we do it to ourselves.
Na sasa tunafanya hicho kwetu sisi wenyewe.
I'm telling you, they will love you.
Na ninakwambia sasa watu watakupenda.
They will do the things to you.
Watafanya hivyo vitu pia kwako.
Even if they don't do, the thing that we need to know, in the character of God himself, God is good.
Hata kama hawatafanya. Vile kitu ambacho tunatakiwa kujua kwenye tabia ya Mungu mwenyewe, Mungu ni mwema.
We must be good.
Tunatakiwa kuwa wema.
Even if everyone around us hates us,
Hata kama kila mtu anayetuzunguka anatuchukia, tunatakiwa kuwa wema.
we must be good. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
God is merciful.
Mungu ni wa rehema.
And we must show mercy to people.
Na tunatakiwa tuonyeshe rehema kwa watu wengine.
Even if they may never pay to us the mercy that we have given,
Hata kama hawatatulipa, hata kama hawatalipa rehema ambazo tumewaonyesha,
that we need to remain merciful.
tunatakiwa tubaki kuwa watu wa rehema.
God is gracious.
Mungu ni wa neema.
And we need to show grace to people.
Na tunatakiwa tuonyeshe neema kwa watu wengine.
And whenever we do it and they don't appreciate, it doesn't matter.
Na mara zote tunapofanya hivyo, na kama hawatalikubali hilo, haijalishi.
Because you are not doing for people.
Kwa sababu hufanyi kwa ajili ya watu.
Remember I told you that the diagram I showed in the beginning?
Unakumbuka mchoro niliwaonyesha tulipokuwa tukianza?
There is a vertical relationship and a lateral relationship.
Kuna uhusiano wima na uhusiano mlalo.
When we talk about vertical relationship, it's our relationship with God.
Tunapoongelea uhusiano wima ni uhusiano wetu na Mungu.
And God wants us to have stronger relationship with people around us. That we can show is an indicator that we love God.
Na Mungu anataka sisi tuwe na uhusiano imara sana na watu wanaotuzunguka, na hicho ndicho kiashiria kwamba tuna uhusiano na Mungu.
That is the meaning that God is good.
Na hiyo ndiyo maana ya Mungu ni mwema.
And we need to be good to people because we have intimacy with God.
Na tunatakiwa kuwa wema kwa watu, kwa sababu tunao uhusiano na Mungu.
We need to be merciful because God is merciful to us.
Tunatakiwa tuwe wa rehema, kwa sababu Mungu ni wa rehema kwetu.
He has shown mercy. He has forgiven our sins.
Ametuonyesha sisi rehema, amesamehe dhambi zetu.
We walk and sing that we are forgiven.
Na zile dhambi ambazo tumesamehewa,
And we walk around and sing around that we are forgiven
tunatembea na kuimba kwamba tumesamehewa kwa sababu Mungu ni wa rehema.
because God is merciful. God is gracious.
Mungu ni wa neema.
And he wants us on this golden rule.
Na anatutaka sisi kwenye hii amri kuu
We should do this to people because we want them to come to us.
tufanye hivi vitu kwa watu, kwa sababu anawataka wao, hivi vitu vitakuja tena kwetu.
We should do this to people because we want this because we expect and we love that people do this to us.
Tunatakiwa tufanye hivi kwa watu kwa sababu tunategemea na tunapenda pia watu wafanye hivyo vitu kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. That is a golden rule.
Hiyo ndiyo amri kuu.
These are difficult things.
Hivi ni vitu vigumu sana.
This is a difficult law to imitate.
Ni sheria ngumu sana kuitafakari.
But it is possible.
Lakini inawezekana.
We can do it.
Tunaweza tukafanya.
We can make it.
Tunaweza kutimiza.
In the book of 1 Timothy chapter 6,
Kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6
verses 11 to 12,
na huu ni mstari wa 11 mpaka 12, Biblia inasema,
the Bible says, but you, man of God, free from all these things, pursue or learn righteousness, godliness, Faith, love, endurance, and gentleness.
Bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo, ukatafute haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upole.
And he says, pursue.
Na anasema ukatafute,
This means learn.
kwamba hii ina maana ujifunze, na unapojifunza
And when we learn, it gives us knowledge.
inatupa sisi maarifa.
The knowledge may not change us.
Maarifa hayawezi kutubadilisha.
We must do that. We must take that knowledge into action
Tunatakiwa sasa tuyachukue hayo maarifa katika vitendo na tuyafanyie kazi hayo maarifa.
and practice that knowledge in life. And then that's where we can become the right things.
Na baada ya hapo sasa ndipo tutakuwa watu sahihi,
We people who actually are lover of God.
watu ambao sasa tutakuwa tunapendwa na Mungu,
Because we have imitated him. We have practiced his love to others.
kwa sababu tumemtafakari Mungu, tumemuiga yeye na tumefanya upendo kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. On 2 Timothy chapter 2, verse 22.
Kwenye Timotheo wa pili sura ya pili
Flee from evil desire of youth and pursue righteousness, faith, love, peace, along with those who call on the Lord out of pure heart.
tunasoma mstari wa 22, lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukatafute haki na imani na upendo na amani pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
Pursue.
Tafuta.
The word pursue has come again,
Hili neno tafuta limejirudia tena hapa.
meaning learn.
Inamaanisha jifunze.
Just as I've said, learning does not make sense when it comes to our mind. Learning and knowledge does not make sense when it's only in our mind.
Okay, wengine wakasema kwamba maarifa hayana maana yoyote kama tu yakibaki kichwani.
The knowledge must be in action.
Maarifa yanatakiwa yawe katika vitendo.
And the golden rule demands action.
Na hii amri kuu inahitaji matendo.
It doesn't need actually knowledge. I'm not here to give you knowledge.
Haihitaji tu matendo. Hatuko hapa kukupa wewe maarifa, samahani.
I'm here to show you that there's something that is a task to us that we must do.
Niko hapa kukuonyesha kwamba hiki kitu ni kazi ambayo tunatakiwa kuifanya.
Learning is one step.
Kujifunza ni hatua moja.
The second step is to make sure that that knowledge comes into action.
Hatua ya pili ni kuhakikisha kwamba yale maarifa uliyoyapata unayaleta katika vitendo.
That's where the connection between you and God becomes stronger.
Na hapo ndipo uhusiano wako wewe na Mungu unapokuwa imara.
You are striving to make sure the good thing goes to people.
Unapambana, unafanya bidii kuhakikisha mambo mazuri yanawafikia watu wengine.
You are pursuing yourself to love people.
Unajifunza mwenyewe kuwapenda watu wengine.
You are really making it an effort. You're making every effort.
Unafanya jitihada.
Chapter 2 of 2 Peter. Chapter 1 of 2 Peter.
Sura ya kwanza ya Petro wa pili.
Verses 5 to 7. Chapter 1, verse 5 to 7.
Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7.
For this is the reason. Make every effort to add to your faith goodness, and to your goodness knowledge, and to the knowledge self-control, and self-control perseverance, and perseverance godliness, and godliness mutual affection, and mutual affection love.
Naam, kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu, katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa.
All this doesn't come to us.
Haya yote hayaji kwetu.
Peter is asking us to take this to others.
Petro anatuambia sisi kuyachukua haya mambo na kuyafanya kwa wengine.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We don't show love to ourselves.
Hatujionyeshi upendo sisi wenyewe.
We show love to others.
Tunaonesha upendo kwa wengine.
The love is not for myself.
Upendo sio kwa ajili yangu.
The love is for others.
Upendo ni kwa ajili ya wengine.
That's why Jesus summarized and say, the thing that you want to be done to you, do them to others.
Na ndio maana Yesu sasa anafupisha na kusema vitu ambavyo unapenda vitendewe kwako, watendee na wengine.
These are friends, our Christian faith is not something that is static.
Imani yetu ya Kikristo sio imani ambayo imetulia hapo hapo.
It's something dynamic.
Ni kitu ambacho kinatembea.
When we don't do these things, we don't grow.
Kama hatufanyi hivi vitu hatutakuwa.
And the dynamism of Christian faith is that we must grow.
Na kutembea kwa Ukristo ni kwamba tunatakiwa kukua.
So when we do these things, it's actually an indication that we are growing.
Na tunapofanya hivi vitu ni viashiria kwamba sisi tunakuwa.
We must grow.
Tunatakiwa kukua.
But we need to do effort, to make effort.
Lakini tunatakiwa kufanya jitihada kuwapenda jirani zako,
To love your neighbor, especially the one who hates you most.
na hususan wale ambao wanakuchukia wewe zaidi.
It's not an easy task, my friend.
Sio kazi rahisi rafiki yangu.
We need the hand of God upon us.
Tunahitaji mkono wa Mungu juu yetu.
We need to depend on the Holy Spirit.
Tunatakiwa kumtegemea Roho Mtakatifu.
We need to pray. We need to pray without ceasing.
Tunatakiwa kuomba bila kukoma,
That God may open that door, that we may show that love.
ili kwamba Mungu aweze kufungua huo mlango na tuweze kuonyesha huo upendo.
That we may see that our neighbor, may, whether they accept or they don't, but we keep doing it.
Na tutaona sasa kwa jirani zetu, haijalishi wanakubali ama wanakataa, lakini tunatakiwa kuendelea kufanya hivyo.
There is one good example that I may want to give you.
Kuna mfano mzuri mmoja ambao napenda nikupe.
There is a so-called Eusebius of Caesarea. The man is called Eusebius of Caesarea.
Okay, kuna mtu anaitwa Eusebio wa Kaisaria.
He was a prominent Christian.
Yeye alikuwa ni Mkristo,
He was the bishop, and he's known as the church of the father of his church history.
alikuwa ni askofu na anafahamika kama baba wa kanisa, wa historia ya kanisa.
He invested a lot on doing the things for God and writing things for God and for people.
Aliwekeza sana. Aliwekeza sana kufanya vitu kwa ajili ya Mungu, akaandika vitu kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya watu.
He was a big man at that time.
Alikuwa mtu mkubwa kwa wakati huo,
And he was appointed the bishop that time.
na akateuliwa sasa kama askofu kwa wakati huo.
And the bishop of second century,
Na alikuwa ni askofu wa karne ya pili.
when we talk bishop in the second century,
Unapozungumzia sasa askofu kwa karne ya pili,
we mean the leader of the whole of Africa, the leader of even Middle East.
okay, tunaongelea sasa ni kiongozi wa Afrika nzima na hata Mashariki ya Kati.
He was a bigger man.
Alikuwa ni mtu mkubwa.
And in few things about him,
Na vitu vichache kuhusiana na yeye,
he emphasized the importance of golden rule in his writings.
alisisitiza umuhimu wa hii amri kuu kwenye maandiko yake.
And in his speech and practice, for him, golden rule was number one.
Na katika mafundisho yake, katika maongezi yake, amri kuu ilikuwa namba 1.
He advocated and practiced the treating others with kindness and love.
Aliwafundisha wengine kuhusiana na wema na upendo.
Being the bishop, I was reading one of his profile,
Kuwa askofu, nilikuwa nikisoma moja ya wasifu wake, na mtu mmoja aliandika kuhusu yeye katika ofisi yake.
and somebody wrote about him. In his office, he wrote all things that he wanted to receive from other people.
Aliandika vitu vyote ambavyo alitaka apokee kutoka kwa wengine,
And I counted there were more than 100.
na nilivyohesabu vilikuwa ni zaidi ya 100.
He said, I want to be loved.
Aliandika, ninataka kupendwa, ninataka kupokea rehema, ninataka kupokea neema, ninataka kupewa.
I want to receive mercy. I want to receive grace. I want to be given. He counted so many of them.
Aliandika vitu vingi sana, na akasema,
And he said, I want all this to myself.
ninataka hivi vyote kwa ajili yangu,
I must do them.
ninatakiwa nivifanye, ninatakiwa nijifunze kuvifanya.
I must learn to practice them. So every morning he comes in the office,
Kwa hiyo kila asubuhi alikuja ofisini kwake,
he read, what didn't I do that was supposed to be done?
anajiuliza kipi ambacho sijakifanya na nilitakiwa nikifanye.
He went and repented and repented and prayed and said, I must do this.
Alienda akaomba, akatubu, akatubu na akasema anatakiwa kufanya hivi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He come. This is a manual approach to improving yourself.
Kwa sababu hii ni namna ya kawaida ya kujiboresha wewe mwenyewe.
It is a manual.
Ni kawaida.
Manual, I mean, when I have 5, let's say, seeds.
Okay, kwa mfano sasa
Seeds. Seeds.
nina mbegu 5.
If I want to count them, I do 1, 2, 3, 4, 5.
Kama ninataka kuzihesabu maana yake ni 1, 2, 3, 4, 5.
That is a manual approach to counting.
Hiyo Ni namna ya kawaida ya kuhesabu.
If I have 10,000 in my pocket
Kama nina shilingi 10,000 kwenye mfuko wangu na ninataka ya 1,000 moja hiyo 10,000,
and 1,000 each, if I want to know how much money I have,
na kama ninataka nijue nina pesa kiasi gani,
I must count them one by one.
ninatakiwa kuzihesabu moja baada ya nyingine.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So that is a manual approach.
Kwa hiyo hiyo ni namna ya kikawaida.
So going one item after another in the office, it is a manual approach.
Kwa hiyo hiyo moja baada ya nyingine katika ofisi ni namna ya kawaida.
So you can also take the manual approach to improve your wellness about relationship with others.
Kwa hiyo hata wewe unaweza ukatumia hiyo namna ya kikawaida kuboresha uhusiano wako na watu wengine.
Count it.
Hesabu
What have I done? How much love have I given to other people today?
ni upendo namna gani nimewapa watu wengine leo.
How much mercy have I shown to other people today?
Nimeonyesha watu rehema kwa kiasi gani leo.
And you count every day that's a significant day for you to have improved spiritually and relationship with others.
Na unahesabu kila siku kila siku, na hiyo itakufanya wewe uboreshe uhusiano wako na wengine, na utakuwa baada ya hapo.
I tell you, we will grow. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I remember when I just went to school,
Ninakumbuka nilipoenda tu shuleni,
I started to do manually.
nikaanza sasa kufanya hivyo kikawaida.
I said, I will pray every day.
Nikasema nitaomba kila siku,
And every day I must spend not less than half an hour.
na kila siku nitatumia sio chini ya nusu saa.
So I had my watch.
Kwa hiyo nilikuwa nina saa yangu.
When I go to prayers,
Ninapokwenda kwenye maombi, ninaangalia saa yangu.
I look at my watch. This is 7:30 in the morning.
Hii ni saa 1:30 asubuhi.
I must pray for half an hour.
Ninatakiwa niombe kwa nusu saa.
And then I go and I pray. When I wake up, I find that still 7:45, I will continue.
Ninaenda ninaomba, ninaomba, nikirudi kuangalia ni saa 1:45, ninaendelea.
And then if I don't have enough time, maybe something has interfered.
Na kama sina kitu cha kutosha, sina muda wa kutosha, kuna kitu kinaingilia.
And then I leave maybe around 7:50.
Na ninaacha labda saa 1:50.
I know I have 10 minutes left.
Na ninajua kwamba nimebakisha dakika 10.
I did not pray 10 minutes as I promised God I'll pray half an hour a day.
Sikuomba zile dakika 10 kama nilivyomwahidi Mungu kwamba nitatimiza nusu saa.
Praise. That is a manual approach.
Kwa hiyo hiyo ni namna ya kikawaida.
But in the end, it became natural to me.
Lakini mwisho wake ikawa ni asili kwangu.
I never counted time again.
Sikuhesabu tena muda.
The moment I kneel down to pray, I disappear in prayers.
Ule muda nilipopiga magoti kuomba, nikapotelea kwenye maombi.
I will pray for 2 hours.
Ninaweza kuomba kwa masaa 2.
I will pray for longer hours.
Ningeomba kwa masaa marefu zaidi.
I feel myself I have prayed.
Ninajisikia mimi mwenyewe kwamba nimeomba.
When I walk out, I feel confident.
Ninapotembea huko nje, ninajisikia ujasiri.
I used to see nothing that can hinder me in the process.
Nilikuwa ninaona kwamba hakuna kinachoweza kunizuia kwenye michakato yangu,
Because God is stronger in me.
kwa sababu Mungu mwenye nguvu yuko ndani yangu.
And I am also stronger in relationship between me and God.
Na nina nguvu kwenye uhusiano wangu na Mungu.
So I had friends.
Kwa hiyo ninakuomba rafiki,
The golden rule demands us to do it manually as we begin to do it.
na hii amri kuu inatutaka sisi tufanye katika huo ukawaida tunavyoanza kufanya.
Let us begin to do it manually. Let us count.
Hebu tuanze kwa kufanya kikawaida namna hiyo, tuanze kwa hesabu.
What have I done? How much have I done?
Nimefanya kwa kiasi gani? Nimefanya kwa kiasi gani?
And when you learn to do it manually,
Na unapojifunza sasa kufanya katika ukawaida huo,
you will find yourself it has become natural in your life.
utajikuta sasa imekuwa ni asili kwenye maisha yako.
For you, giving will never be a problem.
Kwako wewe kutoa haitakuwa tatizo.
To forgive our friends, it may never be a problem.
Kusamehe rafiki zako haitakuwa tatizo.
That's how God wants us to do.
Na hivyo ndivyo Mungu anavyotutaka sisi tufanye.
Do to others as you want them to do to you.
Fanya kwa wengine kwa kadri ambavyo ungependa wao wakufanyie.
And you do to others as you want them to do is not an easy task.
Na kufanya kwa wengine vile ambavyo unapenda wao wakufanyie sio kazi rahisi.
So we must put effort.
Kwa hiyo tunatakiwa kuweka jitihada.
We must devote ourselves to doing.
Tunatakiwa kujitoa sisi wenyewe.
And God will give us the strength.
Na Mungu atatupa sisi nguvu.
God will give us the energy.
Mungu atatupa nguvu.
And God will help us to go next step and even higher than
Mungu atatusaidia kwenda hatua nyingine na hata mbali zaidi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let us pray.
Tuombe.
Our Lord Jesus Christ, we thank you.
Bwana Yesu, tunakushukuru.
We have learned this difficult subject.
Tumejifunza hili somo gumu.
To devote it to love our people.
Kujitoa kuwapenda watu wetu.
Even the people that hates us most.
Hata wale watu wanaotuchukia zaidi.
It's not an easy God.
Sio kazi ndogo.
We pray that God, you will give us the energy and the strength to do it.
Tunaomba Mungu utupe nguvu na uwezo wa kufanya hivyo.
And this, we believe through doing this and through your mercy and your kindness, we can achieve even more.
Na tunaamini katika kufanya haya kupitia rehema na neema yako tunaweza tukafaulu zaidi.
We can become different people.
Tunaweza tukawa watu wa tofauti.
We can fill this church with full of love and good relationships.
Tutalijaza kanisa hili na upendo mwingi na mahusiano mazuri.
And through these relationships that pleases you, it will love the whole world.
Na kupitia uhusiano huu ambao unakupendeza wewe utabariki taifa lote.
We will bless the whole nation.
Tutalibariki taifa letu.
You can bless the whole nation from this church.
Utalibariki kanisa kupitia kanisa hili.
You will bless other people around Mwanza through this church.
Utawabariki watu wengine katika Mwanza kupitia kanisa hili.
But we know that it is difficult and we want to start.
Na tunajua ni ngumu na tunahitaji kuanza.
We want to do it.
Tunataka kufanya.
Lord, I pray that you help every one of us to do it.
Baba, tunaomba utusaidie kila mmoja wetu.
We need that grace that we may be able to do it for your glory.
Tunahitaji neema yako ili tuweze kuyafanya haya.
I pray all this in Jesus' name.
Ninaomba haya yote katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
Amen. Hallelujah. Praise the Lord. If you are blessed, you can put your hand together for Jesus.
Kama umebarikiwa unaweza ukampigia Yesu makofi.
We remain only 9 minutes,
Tumebakiwa na dakika 9 tu,
but I want to pray all.
lakini nataka tuombe wote.
We may stand up.
Tunaweza kusimama.
Holy, you are holy, King of kings, Lord of lords, you are holy, holy, you are holy, King of kings, Lord of lords, I worship you.